Simulizi na pia tufanye maigizo na mazungumzo ikiwezekana. Kwa hivyo ushairi simulizi ni utanzu ambao unajumuisha tungo zote za mapigo ya kimuziki. Kwa hivyo unajumuisha kila utanzu ambao unahusu mapigo ya kimuziki. Na si unajua mashairi hufanywa nini? Ugano ama usemwa. Mashairi ukaririwa, si ndio? Kwa hivyo sifa za ushairi simulizi, kwanza ni uwasilisho kwa mdomo. Pili, hubuniwa papo hapo, kwa sababu wakati mwingi unatoka katika kumbukumbu za mwasilishaji. Pia wakati unazungumzia ushairi simulizi lazima useme kuwa unaambatana na ala za muziki. Kwa mfano ala hizi ni kama vile mariba, junga. Pia ushairi simulizi ni sehemu ya utamaduni wa jamii. Kwa hivyo ina maana kuwa inapitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Na ushairi simulizi hutumia lugha yenye mvuto. Kwa sababu ushairi simulizi tulisema unabuniwa papo hapo, unabadilika kulingana na nini? Na anayeuwasilisha. Au pia unabadilika kulingana na hadhira. Tuangalie uainishaji wa ushairi simulizi. Ukiainisha shairi lolote la kisimulizi, kwanza unazingatia maudhui ya ule ushairi simulizi, unazingatia muktadha wa uwasilishaji. Yaani tuseme kama ni wimbo, ni wimbo wa kazi gani? Yaani ni nyimbo za jadoni, ni mbolezi ama ni bembelezi. Pia unazingatia mtindo wa uwasilishaji. Kwa hivyo kuna yale ambayo yanawasilishwa kwa kujibizana kama gonjera, kuna yale mashairi simulizi ambayo huimbwa na kuna yale yanakaririwa. Na mwisho unazingatia mwasilishaji. Nani anawasilisha? Je, ni mtu binafsi ambaye anajigamba, kwa hivyo ni yeye anawasilisha, au ni watu wengi ambao wanaimba wimbo katika kwaya? Umuhimu wa ushairi simulizi ni hutumiwa kupitisha maarifa na mafunzo katika jamii. Tumezungumzia umuhimu huo. Kwa mfano, maarifa ni kama katika nyimbo tuseme kama za harusi, zinapitisha mafunzo ya wanandoa vile wataishi. Pia hupitisha utamaduni na historia za jamii. Kwa mfano, tendi ambazo zinasifu mashujaa zinafanya nini? Zinatoa historia hii. Pia huhimiza urekebishaji wa tabia. Ukiangalia kama magani au nyiso. Pia hukuza umoja na uzalendo. Kama nyimbo zinazosifu mashujaa zinakuza umoja huu na uzalendo. Na mwisho utakasa hisia. Yaani wakati ambapo ushairi simulizi unatolewa, unatoa hisia za moyoni ili uweze kutakasa ule moyo wako. Labda una mambo ambayo au una jambo ambalo linakukwaza au unataka kumtolea mpenzi zile hisia. Vipera vya ushairi simulizi ni vitatu. Kuna nyimbo, maghani na gonjera. Ni tatu tu. Na tunaanza na nyimbo. Kabla tujazungumzia zile aina za nyimbo, kwanza lazima tueleze wimbo ni nini au nyimbo ni nini. Ni tungo za kishairi zenye mahadhi ya kupanda na kushuka kwa nini? Kwa sauti. Hapo unajua vizuri, lazima useme kule kupanda na kushuka kwa sauti. Na unajua vizuri zinawasilishwa kwa nini? Kwa kuimba. Kwa hivyo lazima ili ujue huu ni wimbo, lazima uwe na sifa tatu, si ndio?
Lazima kuwe na athira ya kusikiliza, lazima kuwe na muziki na lazima kuwe na ala. Kwa hivyo lazima kuwe na ile hadhira inayotumbuizwa. Lazima pia kuwe na ule muziki unaoimbwa kwa sauti na lazima kutumiwe na kuwe na matumizi ya ala. Sifa za nyimbo, unaangalia ile maana ya wimbo. Kwanza unasema hutolewa kwa mahadhi ya kupanda na kushuka. Au unaweza kusema kuna kupanda na kushuka kwa sauti. Pia nyimbo hutumia lugha ya mkato. Ndio maana nyimbo wakati mwingi zimewekwa katika mishororo au beti kwa sababu ya ile lugha ya mkato. Pia sifa nyingine ni hutumia lugha nzito yenye kutoa hisia za ndani. Yaani pale muhimu ni kukumbuka ile lugha ambayo ni nzito. Na rahisi sana pia sifa ni huandamana na ala, si ndio? Ala za muziki kama nini? Ngoma, zumari, barangumu. Pia nyimbo hufungamana na nini? Na muktadha. Kwa mfano kuna nyimbo za kazi, kuna za harusi, kuna jando, kuna za watoto, unaona? Na pia unaweza kusema rahisi sana nyimbo hurudiwa rudiwa, si ndio? Ukiangalia vile viitikio ama mikarara, ile pambio inarudiwa rudiwa. Na kuna uchezaji wa viungo. Yaani unachezesha mabega, unapiga makofi. Hizo ni sifa za nyimbo. Na pia kumbuka kuwa wimbo unaweza kuimbwa na mtu mmoja au makundi ya watu, si ndio? Inaweza kuimbwa na makundi ya watu ambayo ni kwaya au inatolewa na mtu mmoja kwa hadhira. Umuhimu wa nyimbo kwa jumla ni kukumbushe tu, hutambulisha jamii iliyozibuni. Kwa mfano nyimbo za jamii ya wakulima ukiangalia zina msamiati wa shughuli za kuvuna, kupanda, za kilimo tu. Pia umuhimu mwingine nilikuambia nyimbo humwezesha binadamu kutakasa hisia zake. Una zile hisia za moyoni, labda umejutia makosa au una mapenzi ama una huzuni. Kwa hivyo unajaribu kutoa zile hisia kwa kupitia nyimbo. Pia huendeleza utamaduni wa jamii kwa sababu ukiangalia nyimbo zinahifadhi tamaduni nyingi kuhusu jamii husika. Pia nyimbo hutoa hutumbuiza kwa kusisimua. Hata wewe ukisikiliza wimbo unatumbuizwa na inakusisimua hata katika hali ya kawaida wakati unafanya kazi, ukisikia wimbo unakusisimua. Na ndio kule unasema kustarehesha. Na pia nyimbo hupitisha amali au mambo ya jamii ambayo jamii inathamini. Kwa hivyo tuangalie aina za nyimbo, na aina ni 17. Ni vizuri ukumbuke kila wimbo ni wa kazi gani. Kwa hivyo nitataja wimbo na nikwambie wimbo ule unaimbwa wakati gani. Kwa hivyo tuanze na wimbo wa kwanza, Mbolezi. Mbolezi. Mbolezi ni wimbo wa kuomboleza mambo. Unaandika tu kwa kifupi, kuomboleza mambo kama vile matanga, mazishi, janga, au kama umeshindwa vitani pia unaweza kuimba ile mbolezi. Pili, kuna nyimbo za dini, na hizi nyimbo za dini huimbwa katika shughuli za ibada au shughuli za kidini kama vile ibada. Sema tu shughuli za kidini kama kwa mfano ibada. Kuna nyimbo za vita, na nyimbo za vita huimbwa wakati wa vita. Yaani na nyimbo hizi kumbuka zinaimbwa ili kuwapa wale ambao wanapigana ujasiri wa kuweza kupigana au kuendeleana na kupigana, na pia inahimiza ule uzalendo.
Kuna nyimbo za mapenzi, hizi unazijua sana, hata sihitaji kuelezea. Huimbwa na wapenzi. Na wakati mwingi wengine wanaimba kwa sababu ya kuendeleza na mapenzi, na wakati mwingine wamesalitiwa, si ndio? Kuna bembea au zinaitwa bembelezi tano. Na hizi ni nyimbo ambazo zinaimbiwa watoto kuwabembeleza walale au waache kulia. Kuna pia nyiso. Nyiso huimbwa wakati wa jando na unyango. Haya ni mambo ya upashaji tohara. Saba, kuna nyimbo za watoto au zinaitwa pia nyimbo za chekechea. Kwa hivyo hizi huimbwa wakati watoto wanapocheza shuleni. Ndio maana hata zikaitwa za chekechea kwa sababu ni shule. Nane, kuna tumbuizo. Hizi tumbuizo huimbwa kutumbuiza ama kuliwaza watu. Na sana unaweza kutumbuiza watu katika tuseme harusi. Tisa, kuna nyimbo za kuzaliwa kwa watoto. Na nyimbo hizi za kuzaliwa kwa watoto huimbwa ili kuonyesha kuzaliwa kwa watoto, yaani kuadhimisha. 10, kuna sifo. Sifo pia huitwa tukuzo, na hizi huimbwa kumsifu mtu, na mtu huyu anasifiwa kwa sababu ya mchango wake katika jamii. Pia kuna hodia. Hodia pia huitwa chapuzo,